Hayo mitile la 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 la, hayo mitile. Waswahili, Waswahili, hayawi hayawi yamekuwa yale yaliyokuwa yakizungumzwa kwamba Priscilla ni mjamzito, Priscilla hivi ni kweli jamani, ndoa yao imezaa matunda. Na katika matunda hayo jamani, moja kati ya tunda ni ujauzito, na hili limebainika jana kupitia zile tuzo za Headies zilizofanyika kule Nigeria. Nguo aliyoivaa Priscilla ilimuonesha dhahiri shahiri kwamba ni mjamzito jamani. Hili ni jambo la kheri. Tunafahamu kwamba furaha ya ndoa ni watoto. Kule Marekani ex wa Juma Jux jamani, baada ya kukaa na Jux kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, lakini hawakubahatika kupata mtoto. Lakini alipokwenda Marekani na kuanzisha uhusiano na Rotimi, walikaa kipindi kifupi tu na akapata mtoto wa kwanza, na sasa wana watoto wawili, na ndoa yao imekuwa ya furaha sana, wanaenjoy sana jamani kiukweli. Ukiangalia katika mitandao yao ya kijamii the way wanavyoenjoy, unafurahi kwa kweli. Sasa Jux amemjibu Vanessa Mdee kwamba yeye ni mwanaume rijali kabisa na ana uwezo wa kuzalisha jamani, na hili limethibitika baada ya yeye sasa kumpa ujauzito mke wake, huyo mke wake Priscilla. Jambo hili limethibitishwa na likawekewa vema kabisa na Juma Lokole baada ya leo asubuhi kuzungumza na kusema kwamba yale ambayo yaliyozungumzwa kwamba jamani, kile kigauni chekundu alichokivaa Priscilla, mbona kama tunaona kabisa kile ambacho tulikuwa tunasema kwamba binti huyu ni mjamzito, shemeji yetu ni mjamzito. Yeye amelithibitisha hilo kwa kuongea na kusema kwamba hilo ni la kweli kabisa, tusitie shaka hata kidogo. Haya, tumsikilize alafu tutarudi hapa kutanabai mimi na ninyi Waswahili wenzangu. Haya Juma, tuambie.
Sio shida zangu. Sasa jamani, nawapeni ya asubuhi asubuhi. Juma Jux na Priscilla wanatarajia kupata mtoto. Wanatarajia mtoto, sijafahamu ni jinsia gani, kama ya kike au ya kiume, lakini wanatarajia mtoto very soon. Na Juma Jux anataka mke wake ajifungue. Sasa ina maana hii washa plani wenyewe siku ya birthday yake, yani ile saa 6 usiku ndo Priscilla ajifungue. Kwa hiyo kwa wale ambao mmenitumia message, mbona Priscilla kama kitumbo, kwa hiyo nguo nyekundu alovaa, ni mjamzito kweli, ni mjamzito kweli, na anatarajia mtoto. Kwa hiyo wameplani siku ya birthday ya Jux mwakani, sio mwaka huu. Sasa msianze kusema oh, mwaka huu, mwakani ndio wapate mtoto afanye operation hivyo. Jamani, wambea, jamani, wambea, nimeamka mkono unauma, sijui ameniroga ni sitaipu.
Waswahili mmemsikia Juma Lokole akizungumza hayo ambayo yanamhusu Juma Jux na mkewe na kuthibitisha kwamba Priscilla ni mjamzito na wanatarajia kupata mtoto hivi karibuni. Sisi Waswahili tunamtakia kila laheri Bwana Jux na mke wake Priscilla. Lakini pia vile vile jamani, kuna tunda lingine la ndoa hii ambalo limetokea jana jamani. Baada ya Priscilla na Jux kufunga ndoa, kiukweli kabisa ni kwamba mziki wa Jux umeweza kupanda sana, na ametumia platform ya ndoa kama kujikweza na kujikuza kimziki, na amefanikiwa hilo kwa asilimia kubwa zaidi. Kwanza katika ndoa ya kule Nigeria, ndoa ya kiasili, amini ya kimila ile, iliwahusisha mastaa wengi mbalimbali Afrika na sana sana Nigeria. Mastaa wakubwa kabisa walifika katika ndoa ile, kina P Square na wengineo wengi kabisa. Na uzuri ni kwamba alikuwa akiachia tracks, akiachia ngoma kila baada ya muda fulani, na ngoma hizo zimetrend sana. Kuna ngoma ya God Design ambayo ndio imemfanya yeye achukue tuzo usiku wa jana, na tuzo hizo ni tuzo za Headies, ni tuzo mojawapo kubwa sana pale Nigeria. Watu wengine wameuliza kwamba hawajawahi kusikia hizo tuzo za Headies, na ndio wa kwanza wamezisikia baada ya Jux kuchukua hiyo siku ya jana. Hizi tuzo bwana ni tuzo maarufu na tuzo zinazojulikana Nigeria. Tuzo hizi zimeanzishwa mwaka 2006 na magazine, I mean na gazeti kubwa, jarida kubwa la Hip Hop World Magazine, ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuthamini achievement ama Ukuaji wa wasanii wa mziki wa Nigeria, na tuzo hizo ziliweza kukua zaidi na mpaka sasa hivi sio kwa ajili tu ya Nigeria bali kwa ajili ya wasanii wote Afrika. Ndio maana inatambua wasanii wanaofanya vizuri East Africa, Central Africa, Northern Africa na kwingineko Afrika. So Juma Jux ameweza kuchukua kama best East African Artist na amewapiga chini wasanii wakubwa East Africa kama Diamond Platnumz na wengineo kina BN and so far. So hiki ni kitu kikubwa sana. Hatukutarajia na pia vile vile tusingetarajia kwamba Jux angeweza kuchukua kirahisi tuzo kama hiyo mbele ya Diamond na kina BN na wengine ambao wamefanya vizuri zaidi au wanaoendelea kufanya vizuri pia katika industry ya mziki wa East Africa. Lakini pia kutokana na ukubwa wa Jux baada ya kufunga ndoa hii, haya ndiyo matunda jamani. Ndio maana leo Mswahilini nakuambieni kwamba matunda ya ndoa tumeyaona. Ukiachana na tunda la kwanza la ujauzito na kutarajia kupata mtoto, lakini tunda lingine ni tuzo jamani. Hii tuzo ambayo Jux amepokea usiku wa jana ni tuzo kubwa jamani, sio tuzo ya kubeza kabisa. So mimi kama Mswahilini nampa kongole na shumbe zote, aendelee kutuwakilisha vema Tanzania, na tunatarajia sherehe ya mwisho ya JP 2025 itafanyika Tanzania baada ya kutoka Nigeria. Jamani, sherehe hazijaisha. Hii ndoa ni ndoa ya kihistoria ya Juma Jux na Priscilla. Sherehe hazijaisha, zinakuja kufanyika tena Tanzania. Na tukumbuke kabla hawajakwenda Nigeria walimualika rais wa mstaafu wa Tanzania awamu ya 4 Julius Kambarage, Jakaya Mrisho Kikwete, na kwamba aweze kuhudhuria katika hizo sherehe ambazo zitafanyika Tanzania endapo punde tu watakaporudi Tanzania. Jamani, hii ni sherehe ya karne. Hii ni harusi ya karne. Sijapata kuona harusi ya namna hii ambayo imefungwa mara mbili na kuendelea kusherehekea siku zote. Kama Jux hafanyi chochote kingine sasa hivi ni kula bata na kusherehekea ndoa yao. Kwa kweli ni jambo la kipekee sana. Lakini pia vile vile watu wanaweza kusema kwamba labda Jux anatumia pesa nyingi hivi na vile, kwa nini harusi haiishi, kwa nini sherehe haziishi? Lakini Jux anajua anachokifanya. Mmeona tuzo ambazo alopata jana, sio tuzo ndogo, ni tuzo kubwa, na ataendelea kuchukua tuzo mbalimbali kwa sababu amejitengenezea umaarufu mkubwa ambao unazidi kumtambua, Afrika inazidi kumtambua jamani. Juma Jux anatambulika sana, na kitu kikubwa kilichompa umaarufu ni hii ndoa ambayo alitoka kufunga na Priscilla. Mimi ni Mswahili na sina mengi ya zaidi, nilikuwa nakujuza tu haya matunda ya ndoa ya Juma Jux na Priscilla ambayo yamewapa faida sana. Ili uendelee kuwa kwanza kwa ajili ya kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Jamani, comment yako ni muhimu sana. Hii ni AfroMedia.